Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kanisa katika jina la Bwana Yesu. Niko na matangazo ya ndoa 11 siku ya leo. Matatu yakitangazwa kwa mara ya kwanza, manne kwa mara ya pili na manne kwa mara ya tatu na ya mwisho. Yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 10 mwezi wa 8, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joseph Katana Zombo na dada Raso Dena. Ndugu anaishi Mwareni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Mwareni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Donald Zombo Mchombo na mama yake ni marehemu Christine Uchi Murinzi aliyekuwa mkazi wa Mwareni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Likoni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Likoni katika gatuzi la Mombasa. Baba yake anaitwa David Dena Kenga na mama yake ni marehemu Joyce Zame Simba aliyekuwa mkazi wa Likoni katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship hapa Mariakani. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Geoffrey Tukwesibwe na dada Mildred Katusimie. Ndugu anaishi Biharwe katika gatuzi la Mbarara. Alizaliwa huko Kati katika gatuzi la Ruhinda. Baba yake ni marehemu James Muhwezi na mama yake ni marehemu Dina Kobusigwe wakati katika gatuzi la Ruhinda. Dada anaishi Mtundwe Zone 1 katika gatuzi la Kampala. Alizaliwa huko Kenfuka katika gatuzi la Hoima. Baba yake ni marehemu Julius Bwakagabe na mama yake anaitwa Sara Tinkasimire wa Kiemfuka katika gatuzi la Hoima. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Mbarara, Uganda. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Ndegwa Chimera Mangale na dada Raso Musae Mwasigadi. Ndugu anaishi Maji ya Chumvi katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Maji ya Chumvi katika gatuzi la Kwale. Baba yake anaitwa Chimera Mangale Nyamawi na mama yake ni Kwekwe Kombo Chizugwe wa Maji ya Chumvi katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Likoni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Mackinnon Road katika gatuzi la Kwale. Baba yake anaitwa Francis Mwashigadi Kiwinda na mama yake anaitwa Zuhura Mapenzi Hamisi wa Mackinnon Road katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Maji ya Chumvi. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya Pastor Thomas Safari Zakaria na dada Penina Mwae Nyange. Ndugu anaishi Njoro ya Juu Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Bamba katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Zakaria Gona na mama yake ni marehemu Rachel Kademu ya aliyekuwa mkazi wa Mwareni Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Njoro ya Juu Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Talio Sagala katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni marehemu Albert Nyange Munyoga na mama yake ni marehemu Jennifer Nzige Mwajumwa aliyekuwa mkazi wa Talio Sagala katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 Mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship hapa Mariakani. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Michael Mwongela Mutua na dada Faith Umazi Mwangolo. Ndugu anaishi Mishomoroni Kisauni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Kibwezi katika gatuzi la Makueni. Baba yake ni Mutua Kiema Musilu na mama yake ni marehemu Jacqueline Siombua Mutuku aliyekuwa mkazi wa Mishomoroni Kisauni katika gatuzi la Mombasa. Dada anaishi Mtongwe Likoni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Wimbini Mtongwe katika gatuzi la Mombasa. Baba yake ni Samuel Mwangolo Chikofe na mama yake ni Naomi Zame Masha wa Mtongwe katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la VOK. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Dickson Sadiki Kahindi na dada Purity Pendo Kazungu. Ndugu anaishi Dabaso katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Dabaso katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Julius Kahindi John na mama yake ni Kadzo Ali wa Timboni Dabaso katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Kanyumbuni Marafa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Viriko Marafa katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kazungu Kiponda Mwavuo na mama yake ni Margaret Furaha Ngala wa Kanyumbuni Marafa katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Marafa. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Emmanuel Mkuto na dada Masi Umazi Mangale. Ndugu anaishi Makamini katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Makamini katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Johnson Mukuto Mwero, mama yake ni marehemu Aisha Umazi Barabara aliyekuwa mkazi wa Makamini katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Ukunda katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Mwatate katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Pastor Johnson Mangale Ngati na mama yake ni Florence Kadzo Marabu wa Lungalunga katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Makamini. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu James Mutawali Munyapara na dada Beatrice Rehema Jafet. Ndugu anaishi Jais katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Kaguguta Jais katika gatuzi la Kilifi. Baba yake anaitwa Munyapara Ngowa Maringa na mama yake anaitwa Juma Munyapara Ngowa wa Kaguguta Jais katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Witu katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa huko Mapunga katika gatuzi la Lamu. Baba yake anaitwa Jafet Kazungu Kitsao na mama yake ni marehemu Filista Mueni Muramba aliyekuwa mkazi wa Mapunga katika gatuzi la Lamu. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Bomani Malindi. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Yusufu Mazuri Hassan na dada Zipora Karembo Mbogo. Ndugu anaishi Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Hassan Athmani na mama yake ni Rosemary Kachele wa Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Umoja, Nairobi katika gatuzi la Nairobi. Alizaliwa hapo Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Daniel Mbogo Kalume na mama yake ni marehemu Margaret Kahonzi Karisa aliyekuwa mkazi wa Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Mtwapa. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joseph Mwangi Maina na dada Neema Nasimiyu Anzelimo. Ndugu anaishi Kitengela katika gatuzi la Kajiado. Alizaliwa huko Nyahururu katika gatuzi la Laikipia. Baba yake anaitwa Joel Maina Muraguri na mama yake anaitwa Mary Wanjiru Maina wa Nyahururu katika gatuzi la Laikipia. Dada anaishi Syokimau katika gatuzi la Machakos. Alizaliwa huko Kamoi katika gatuzi la Trans Nzoia. Baba yake ni marehemu Pastor Anzelimo Okisai Maruti na mama yake anaitwa Sifrima Nekesa Anzelimo wa Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Athi River. Leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joshua Gereza Mudowe na dada Fidilia Mwambugo Kisombe. Ndugu anaishi Kwale katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Chigutu Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Mudowe Nyanje Mutsimba na mama yake anaitwa Esther Chizi Mudowe wa Chigutu Samburu katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Migadini katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Ndome katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni marehemu Benson Kisombe Shangala na mama yake anaitwa Winnie Kigenda Mwamgunda wa Migadini Changamwe katika gatuzi la Mombasa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 8 katika makao makuu ya Miracle Revival Fellowship hapa Mariakani. Na hapa pia kuna mwaliko wa harusi hiyo ama ndoa hiyo ya mwisho ambayo nimeisoma. Familia ya Fidilia Kisombe na Joshua Mudowe pamoja na wazazi wao wanawaalika kanisa la Miracle Revival Fellowship Mariakani makao makuu kwa harusi ya wana wao itakayofungwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Ujio wenu ni furaha kubwa kwao. Itafanyika katika ukumbi unaitwa Chigutu kuanzia saa 6 za mchana. Nyote mnaalikwa kufika hapo. Basi kukiwa kuna neno lolote ama jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kufungwa kwa ndoa hizi zote ambazo tumezisoma hapa, tunawaomba kwamba neno hilo mkalilete na mapema kwa wazee wa kanisa walioko hapa makao makuu, ili maharusi hawa wakapate kusaidiwa, wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanaoyaendea. Amen.